Ni nadra sana kwa mchezaji mwenye umri mdogo kutoka Afrika Magharibi kuhamia kwenye nchi za Afrika Mashariki na si tu kuzoea maisha bali pia kuamua kuifanya nchi hiyo kuwa nyumbani. Lakini kwa Mohamed Damaro Camara, kijana mwenye umri wa miaka 22 kutoka Guinea, hilo ndilo limekuwa jambo kubwa zaidi alilowahi kulifanya, kubadili uraia na kuikumbatia Tanzania kama ardhi ya ndoto zake.
La vie est une chance et quand l'opportunité se présente, pourquoi pas le saisir. J'ai joué pour la Tanzanie, c'était pas un rêve, mais quand ça se présente, il faut la saisir. Personne ne connaît le destin. Donc, et la culture tanzanienne aussi m'a beaucoup plu. Cela aussi peut être une raison aussi de prendre la nationalité.
Katika dunia ya soka, uamuzi wa kubadili uraia mara nyingi huwa unaambatana na matarajio ya mafanikio binafsi au mazingira bora ya maisha. Lakini kwa Damaro, hii ni hadithi ya moyo, imani na mapenzi ya kweli kwa taifa lililompokea kama mmoja wao.
Bah oui, ça a été l'objectif, c'est de jouer pour l'équipe nationale tanzanienne et d'avoir aussi d'avoir de la chance d'être international.
Ni simulizi inayovuta mipaka ya soka na kuingia moja kwa moja kwenye misingi ya utu na mshikamano wa Kiafrika. Huyu ni mmoja wa wachezaji watatu wa Singida Big Stars ambao kwa pamoja wameamua kubadili uraia. Wengine ni Emmanuel Keyekeh ambaye ni raia wa Ghana na Joseph Bada wa Ivory Coast. Akiwa amevalia jezi ya Singida Stars, Damaro hajawa tu kiungo mkabaji wa kuaminiwa, bali amegeuka kuwa nembo mpya ya mabadiliko, mshikamano na matumaini kwa vijana wengi wanaotamani kulifikia soka la juu. Katika kila pasi, mikimbio na kila tako kuna hadithi ya kujitoa na kutafuta nafasi ya kuandika jina kwenye historia ya taifa alilolipenda. Katika mahojiano haya, Damaro ameeleza kila kona ya maisha yake, kutoka mitaa ya Guinea hadi mitaa ya Singida, kutoka kupambana na changamoto ya lugha hadi kutaka kuvaa jezi ya Taifa Stars. Moja ya changamoto aliyokutana nayo Damaro alipotua Tanzania ilikuwa ni lugha ya Kiswahili na tamaduni za Kitanzania. Kiungo huyo ana uwezo wa kuongea Kifaransa tu. Hata hivyo, alithibitisha kuwa ufanisi wa mchezaji unategemea kujitahidi na kujifunza. Alijitahidi kujua Kiswahili japo kwa maneno machache kwa msaada wa wachezaji wenzake, na hii inamsaidia kufanya mawasiliano na wachezaji na viongozi wa timu.
C'est un peu difficile, mais je m'adapte. Il y a des petits mots de Swahili et de l'anglais que je capte.
Na nukuu, lugha ilikuwa changamoto kubwa sana mwanzoni, lakini kwa msaada wa wachezaji wenzangu nilijitahidi kujifunza na sasa naweza kuelewa baadhi ya maneno, hasa yale ya salamu, anasema Damaro. Anaendelea, kama mchezaji ni muhimu kuwa na uwezo wa kuwasiliana na wachezaji wenzako kwa haraka, na hii ilinisaidia kujenga uhusiano mzuri na wachezaji wa Singida, japo muda mwingine nimekuwa nikitumia ishara. Aidha, alizungumzia jinsi alivyoweza kupokea tamaduni za Tanzania, akieleza kuwa chakula na maisha ya kila siku yalikuwa vigumu mwanzoni, lakini ameweza kuzoea haraka. Alieleza jinsi tamaduni za Tanzania zilivyomvutia na kumfundisha umuhimu wa umoja na mshikamano kati ya wachezaji na jamii.
La nourriture tanzanienne, ça me met un peu en difficulté, mais il faut s'adapter, même si que c'est dur et au début c'était très difficile. Maintenant, c'est bon, surtout ce qui m'a facilité la tâche, il y a beaucoup de fruits ici, tels que la pastèque, banana et beaucoup d'autres.
Na nukuu, Chakula cha Tanzania kilikuwa kigumu mwanzoni, lakini sasa ninapenda matunda kama vile mapapai na ndizi, na hiyo inanifanya maisha yangu kuwa rahisi. Tamaduni za hapa pia zinanivutia sana, anaongeza Damaro. Moja ya maamuzi bora kwa Damaro ni kujiunga na Singida Black Stars. Kiungo huyo mwenye miaka 22 anasema kuwa anajivunia kujiunga na timu hiyo kwa sababu ya uongozi wake bora na mchakato mzuri wa usajili.
Ce qui m'a poussé à choisir Singida et la plus grande raison a été le président du club, le boss de Singida.
Anasema na nukuu, "Nilichagua Singida Black Stars kwa sababu ya uongozi wa timu na mazungumzo bora niliyokuwa nayo na rais wa klabu. Alikuwa na maono ya mbali na alinisikiliza na kuniambia kuhusu mipango yao ya baadaye, anasema Damaro. Damaro aliongeza kuwa ushirikiano wa timu na viongozi wao unamfanya kuwa na morali ya kupigania mafanikio kwa timu hiyo. Singida Black Stars inajivunia kuwa na kikosi cha wachezaji wenye uwezo wa juu na Damaro ni mmoja wao. Anaamini kuwa Singida inaweza kuwa moja ya klabu tishio sio tu kwenye ligi ya Tanzania hadi kimataifa. Damaro anaeleza kuwa safari yake ya soka ilianza akiwa mdogo katika mji wake wa Guinea ambao alijitahidi kupata nafasi katika klabu za ndani ambazo ni Hafia FC na Milo FC kabla ya kuhamia kwenye soka la kimataifa. Hata hivyo, alikiri kuwa kujenga jina kubwa katika soka la kimataifa lilikuwa ni safari ngumu lakini yenye mafanikio makubwa. Aliendelea kusema kwamba kila hatua aliyopiga alijifunza na kujivunia mafanikio yake. Namnukuu, "Mimi ni mfano wa mchezaji ambaye ameweza kufika mbali kwa jitihada na bidii. Kila hatua inahitajika kuwa na uvumilivu, lakini pia kwa msaada wa wachezaji wenzangu na makocha. Ninaamini kuwa soka linaweza kutufikisha mbali, anasema Damaro. Damaro amefananisha timu yake na Manchester City ya England kutokana na ubora wa kikosi chao na ari walionayo. Akiwa mmoja wa wachezaji tegemeo katika kikosi hicho, Damaro amesema walianza msimu kwa kasi nzuri kabla ya kukumbwa na vipindi vigumu, lakini hilo haliwakatishi tamaa. Namnukuu, "Tulianza vizuri sana kwenye ligi, tukawa na mwendelezo mzuri, lakini baadaye changamoto zikatukumba." Kwa mujibu wa Damaro, Singida Black Stars ni moja kati ya klabu bora kwenye ligi kwa sasa, sambamba na Simba, Yanga, lakini tofauti yao ni kuwa bado hawana historia ndefu kama vigogo hao wawili. Hata hivyo, anaamini hilo halizuii ndoto yao ya kufika mbali msimu huu.
Ces trois clubs sont des plus grands clubs de la Ligue tanzanienne. Et on a très bien commencé le championnat, mais on a eu des difficultés, mais ça fait partie du football. L'exemple aujourd'hui pour Manchester City en Angleterre, ça arrive à tous les clubs, mais on n'a pas baissé le bras. Et
Namnukuu, "Hizi ni klabu kubwa kwenye ligi. Ukiangalia ligi ya England imetawaliwa kwa miaka mingi na timu kongwe, lakini ikaibuka Manchester City ambayo kwa sasa ni tishio hata kwa Singida. Inawezekana ni suala la muda tu, anasema. Ligi Kuu Bara ni mojawapo ya mashindano yenye ushindani mkubwa katika ukanda wa Afrika Mashariki, na Damaro alikiri kuwa alikumbana na changamoto kubwa alipotua Tanzania.
La Ligue tanzanienne est un grand championnat et moi, je n'ai joué que des championnats, et le championnat guinéen et celle de la Tanzanie. Et le championnat tanzanien est à la hauteur, c'est un très grand championnat.
Namnukuu, "Nilijua kuna ligi ya Tanzania ni ngumu, lakini pia ni ya kupigiwa mfano kwa maendeleo ya wachezaji, anasema Damaro. Ligi hii imekuwa ni sehemu nzuri ya kuonyesha uwezo wangu na kuchangia mafanikio ya timu yangu. Changamoto zipo, lakini zilikuwa ni sehemu ya ukuaji wangu. Uamuzi wa kubadili uraia ni jambo dogo, Lakini kwa kiungo Damaro ilikuwa ni hatua ya maisha iliyojaa maana. Akiwa ameshamudu mazingira ya Tanzania, si ndani ya uwanja tu bali hata mitaani, Damaro aliamua kusikiliza moyo wake na kukubali kuitwa Mtanzania.
Et la vie est une chance et quand l'opportunité se présente, pourquoi pas le saisir. Et j'ai joué pour la Tanzanie, c'était pas un rêve, mais quand ça se présente, il faut la saisir. Personne ne connaît le destin. Donc, et la culture tanzanienne aussi m'a beaucoup plu.
Namnukuu, maisha ni nafasi na pale fursa inapojitokeza, kwa nini usikamate? Anasema Damaro akitabasamu huku akieleza safari yake ya kutoka kwa mchezaji wa kigeni hadi kuwa mzawa. Damaro anakiri kuwa haikuwa ndoto yake kuichezea Tanzania, lakini maisha yalimpeleka kwenye njia hiyo ambayo leo anaiona kama baraka. Namnukuu, sikuwa nimeota kuchezea Tanzania, lakini ilipotokea nilijua ni nafasi ya kipekee. Hakuna ajuae hatima yake, na soka limenifundisha kuwa na moyo wa kupokea mabadiliko, anasema. Uamuzi huo ulimfanya ajikute katika ukurasa mpya wa maisha yake, akiwa si tu mchezaji wa kulipwa, bali balozi wa nchi ambayo awali aliijua kwa jina tu. Anasema kilichomgusa zaidi ni utulivu wa maisha, mapokezi ya Watanzania na tamaduni zilizomfanya ajihisi kama yupo nyumbani. Namnukuu, nilipenda sana utamaduni wa Tanzania, jinsi wanavyoishi, wanavyopendana na namna walivyokunikubali. Yote hayo yalinifanya nione sababu ya kuchukua uraia, anasema. Damaro amekuwa wazi malengo yake ya muda mrefu katika soka kuwa ni kuichezea timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, na kupata hadhi ya mchezaji wa kimataifa anayetambulika kwenye ramani ya dunia. Akiwa mchezaji aliyeonyesha kiwango bora akiwa na Singida Black Stars, Damaro amesema uamuzi wake wa kubadili uraia haukuwa tu wa kawaida, bali ni sehemu ya kujitolea kwa taifa ambalo limekuwa nyumbani kwake kwa sasa. Namnukuu, ndiyo, lengo langu ni kuchezea timu ya taifa Tanzania na pia kupata ule msisimko wa kuwa mchezaji wa kimataifa, anasema Damaro. Kwa Damaro, kuvaa jezi ya Taifa Stars kutakuwa ni heshima kubwa na hatua muhimu katika taaluma yake ya soka. Anaamini kuwa kwa kujitoa kwake kila kitu mazoezini na uwanjani, siku moja jina lake litasikika likiimbwa na mashabiki wa Taifa Stars kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa au hata nje ya mipaka ya nchi. Namnukuu, ni zaidi ya soka, ni kuhusu kuwakilisha watu wa taifa ambalo limeamua kunipa nafasi. Hicho ni kitu kikubwa, anasisitiza. Kwa sasa anachokifanya ni kuhakikisha anakuwa kwenye ubora wa hali ya juu kila wiki akiwa na klabu yake, huku akifahamu kuwa macho ya makocha wa timu ya taifa Taifa Stars yako uwanjani. Namnukuu, najua nafasi haziwi nyingi, lakini nipo tayari, nitafanya kila linalowezekana kuhakikisha ndoto hiyo inatimia. Ukweli ni kwamba Damaro ni miongoni mwa wachezaji wa Singida Black Stars wanaoishi maisha ya daraja la juu kabisa, akiwa ni mmoja wa wachezaji wa kimataifa waliowahi kuvutia macho ya mashabiki kutokana na kiwango chake uwanjani. Maisha yake ya dimba yanamuweka kwenye daraja la juu, pia daraja la wachezaji wanaojali hadhi yao, taswira yao na utulivu wa maisha yao ya kila siku. Damaro anakaa mtaa wa Singidani, eneo linalojulikana kwa mandhari ya kuvutia na nyumba za kisasa. Anakaa kwenye moja ya mijengo ya kifahari yenye floor mbili, ambapo ghorofa ya juu ni maskani yake huku ghorofa ya chini akiishi mchezaji mwenzake. Jengo hilo ni la kisasa, lenye usalama wa kutosha, mwonekano mzuri na mazingira yanayotoa nafasi ya kupumzika kwa utulivu baada ya mazoezi au mechi ngumu. Kama ilivyo kwa baadhi ya wachezaji wanaotambua thamani ya muda na uhuru wa harakati binafsi, Damaro anamiliki usafiri Wake binafsi kwa ajili ya mizunguko ya hapa na pale kama ilivyo kwa wachezaji wengine wa kikosi cha kwanza. Picha ya Damaro mitaani ni tofauti kabisa na ile wanaijua mashabiki uwanjani. Huko anajulikana kwa utulivu, staha na heshima kwa watu wanaomzunguka. Si mtu wa kelele wala kujionyesha kupita kiasi, bali huonekana kwenye maeneo ya kawaida ya chakula au maduka akiwa mnyenyekevu lakini mwenye muonekano unaoonyesha kuwa ni mtu anayejitambua. Moja ya vitu vinavyomtofautisha Damaro na wachezaji wengine ni mtazamo wake wa maisha. Anaamini nidhamu nje ya uwanja ni silaha muhimu kwa mafanikio ndani ya uwanja. Ndiyo maana hata anapokaa nyumbani kwake anapenda utulivu, hutumia muda mwingi kusikiliza muziki laini au kuangalia mechi mbalimbali ili kuongeza uelewa wa mchezo wake. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital. Mimi ni Jesse Tunuka wa Mwananchi Digital.